Tunapozungumzia mpira wa miguu, ni moja ya mchezo ambao hufurahisha na kuwa burudani kwa watazamaji, ambapo watu wengi huenda kuangalia viwanjani au katika vibanda vya mitaani ambavyo jina maarufu vinajulikana kama vibanda umiza. Michezo mbalimbali ya kuchezea mpira inawezekana kupatikana katika kila uwanja wa kijiografia na historia. Wachina, Wajapani pamoja na Wakorea na Waitalia, wote hao walikuwa wakicheza mpira zamani kabla ya enzi zetu Wagiriki na Waromania. Walitumia michezo hiyo kuwaadaa wapiganaji kabla ya vita. Hata hivyo, nchini Uingereza ambapo umbo la soka la kisasa lilianza kulipuka, lilianza wakati wa mashirikisho mawili, yaani shirikisho la mpira wa miguu na mpira wa rugby. Yalipotawanyika, shirikisho la kwanza lilibakia Uingereza. Mnamo Oktoba mwaka 1963, vilabu 11 vya London viliweza kutuma wawakilishi katika mkutano ili kuweza kujadili kanuni zinazokubalika kusimamia mechi zinazochezwa kati yao. Mkutano huo ulipelekea kuanzisha kwa shirikisho la kandanda, yaani Football Association. Miongoni mwa kanuni zilizowekwa ni zile za kukataa utumiaji wa mikono kushika mpira na kunyang'anyana kwa nguvu. Miaka 8 baada ya kuanzishwa kwa soka, shirikisho la kandanda FA lilikuwa na wanachama 50. Shindano la kwanza la kandanda la kombe la FA lilianza mwaka huo likifuatiwa na lile la ligi kuu ya ubingwa miaka 17 baadaye. Wachezaji wawili wa klabu ya Darwin, John Dove pamoja na Fergus, walikuwa ni wachezaji wa kwanza wa kulipwa katika mchezo wao, kitendo ambacho kilikuwa ni mwanzo wa soka la kulipwa lililohalalishwa mwaka 1885. Mwamko huo ulipelekea kuanzishwa kwa mashirikisho ya kitaifa nje ya Uingereza, Great Britain. Baada ya shirikisho la kandanda la Uingereza, mashirikisho yaliyofuatia ni ya Uskoti mwaka 1873, Wales mwaka 1875 pamoja na Eire mwaka 1880. Kutokana na ushawishi mkuu wa Uingereza katika mataifa ya dunia, soka lilisambaa kote duniani. Mataifa mengine yaliweza kuanzisha mashirikisho ya kandanda kufikia mwaka 1904 wakati shirikisho la soka duniani FIFA lilipoanzishwa. Tangu hapo kandanda ya kimataifa imekuwa ikikua licha ya vikwazo mbalimbali. Kufikia mwaka 1912 FIFA ilikuwa na wanachama na mashirikisho 21, idadi iliongezeka na kufikia 36 mwaka 1925. Kufikia mwaka 1930, mwaka ambao kwa mara ya kwanza kulikuwa na mashindano ya kombe la dunia, yani FIFA, ilikuwa na jumla ya wanachama 41. Idadi hiyo iliweza kuzidi kuongezeka na kufikia watu 51, na mnamo mwaka 1938 ilikuwa na idadi ya watu 36 hadi kufikia mwaka 1950. Baada ya kongamano la FIFA la mwaka 2000 kulikuwa na wanachama 204 na idadi hiyo iliweza kuzidi na kukua kila